Ni matumaini yangu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Happy Tuesday ya tarehe 14 Oktoba. Kila ambacho nawaomba, kama unanipata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde moja ukapiga subscription. Kwa muda sasa pamekuwepo na mjadala ni nani ambaye ndiye kingpin wa Mlima Kenya, mfalme wa Mlima Kenya. Ni nani ambaye ni msemaji wa Mlima Kenya? Ni nani ambaye atakayepea Mlima Kenya mwelekeo katika uchaguzi wa mwaka 2027? Wengine wamekuwa wakisema kwamba Gachagua ndiye kingpin, wengine wamekuwa wakisema Uhuru Kenyatta ndiye kingpin, yeye ndio kusema. Wengine wamekuwa wakisema kwamba Ndindi Nyoro ndiye kutosha, kwa sababu Kithure Kindiki ndiye naibu rais. Serikali imekuwa ikisema kwamba Kindiki yeye ndiye atapeana mwelekeo, hawatambui Gachagua. Sasa kuna opinion polls, yani kura za maoni ambazo zimeweza kutolewa na zimeweza kumweka Rigathi Gachagua kipaumbele. Kithure Kindiki ameweza kufunga, amekaa namba 4. Imagine. So watu wa mlima wamesema kwamba Kindiki ndio yeye ni mtoto wao, yuko kwa serikali, lakini hawamjui kama mfalme. Jinsi ambavyo unaona hapo, mtangazaji wa Kameme FM mwenye anaitwa Mthoni aka Baby Top, I think mnamjua, ameweza kufanya kura za maoni upande wa mtandao wake wa Facebook. Jinsi ambavyo unaona hapo, akasema hivi: vote on the cycle opinion poll closes at 11 am. Thank you. Na mimi niliona akiwa anachapisha chapisho hili saa 12 asubuhi. Nimetegea mpaka saa 5 ikafika ndiposa niweze kutoa taarifa za kikweli. Sasa saa 5 ikafika, jinsi ambavyo unaona hapo, who is the Mount Kenya kingpin? Akaweka four choices: Rigathi Gachagua, Uhuru Kenyatta, Ndindi Nyoro, Kithure Kindiki. Alafu Kithure Kindiki akapata 55,000 votes, Uhuru Kenyatta akapata 18,000 votes, Ndindi Nyoro akapata 5.4 5400 votes, alafu Kithure Kindiki akapata kura 1700. So Kindiki yeye ndiye aliweza kufunga wa mwisho kwa hawa ambao majina yao yaliweza kutolewa. Rigathi Gachagua ndiye ametangazwa kwamba yeye ndiye mfalme wa kusema eneo la Mlima Kenya. So katika ikanda, mpenzi mtazamaji, ninaomba tuweze kuona mbona Rigathi Gachagua ameweza kuchaguliwa, Kindiki hakuchaguliwa kama kingpin. Mbona Uhuru Kenyatta hakuchaguliwa, Rigathi Gachagua akachaguliwa kama kingpin? Mbona Ndindi Nyoro hakuchaguliwa, Rigathi Gachagua akachaguliwa kama kingpin? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu ukifanya hivyo, hiyo ndio njia moja ya kuweza kusapoti hichi kituo cha Kenyan Media kiendelee kugrow. Sababu number 1, Uhuru Kenyatta is a retired president, kumaanisha yeye amekwisha maliza kazi yake. Ndio maana of course kuna wale ambao wanamwamini, 18,000 wanamwamini, lakini sasa Gachagua akaweza kuaminika zaidi. Wanasema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa kingpin wao, alikuwa msemaji wao, sasa amemaliza kazi yake, ni heri tu apumzike, akule kiinua mgongo chake. Tukuje Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro bado kuna wale ambao wanashuku kwamba huenda kawa ni spy wa William Ruto, huenda akawa ni project ya William Ruto, ndio maana hakuweza kupigiwa kura, yani kura. Tukuje mtu mwenye anaitwa Kithure Kindiki. Wananchi ambao waliweza kutoa maoni, wapenzi watazamaji, hata niweza kukusomea, wanasema kwamba Kindiki ndio ni mtoto wao, lakini Yule ni mtu ambaye aliweza kuchaguliwa na William Ruto, hakuchaguliwa na wananchi. Alichaguliwa kwenda kuwafanyia William Ruto na Kenya Kwanza kazi na wala sio kuweza kuwafanyia wananchi kazi. So William Ruto akikohoa, Kindiki atafuata. Na nielewa mpenzi mtazamaji, mbona Rigathi Gachagua akaweza kuchaguliwa kama kingpin number 1? Mnaelewa sababu ambayo iliweza kufanya Gachagua akaondolewa mamlakani through impeachment. Serikali ilikuwa inasema kwamba Gachagua ni tribalistic, eti alikuwa anatetea mlima peke yake. So wanamlima wamesema kwamba mlimfukuza, ndio huyu ni mtoto wetu, na sababu ambayo iliweza kufanya mkamfukuza ni kwa sababu alikuwa anatetea mlima. Sasa basi wacha akuwe msemaji wetu. Number 2, wamesema kwamba Gachagua yuko na energy na nguvu ya kuweza kuunganisha mlima kutoka east to west, kutoka north to south ya Mount Kenya. Yuko na energy ya kumobilize na kuunganisha mlima. Na nielewa mpenzi mtazamaji, that is the reason as to why wameweza kumchagua Rigathi Gachagua kama kingpin. Number 3, anawatetea wanabiashara. Mnakumbuka kipindi ambapo ama mnakumbuka kitu ambacho kiliweza kufanya Rigathi Gachagua wakakosana na Johnson Sakaja? Sakaja alikuwa anataka kuhamisha wafanyabiashara wa mtumba Nairobi, aweze kuhamisha wafanyabiashara wa Marikiti. Gachagua akasimama na kukataa, kitu ambacho kilifanya Johnson Sakaja mpaka wa leo wakakosana na Rigathi Gachagua. Kwa nini? Gachagua alikuwa anatetea watu ambao ni wafanyabiashara Marikiti, watu wa mtumba wasiguzwe, wasibomolewe nyumba zao, wasihamishwe. That is the reason as to why yeye peke yake ndiye anaweza akasimama apashe sauti na kusema kwamba hapana, msiguze hao wanabiashara. Ndio maana ameweza kuchaguliwa. Sasa hizi taarifa zitakuwa ni habari mbaya kwa serikali, kwa sababu serikali inategemea kwamba baada ya kuweza kumuondoa Gachagua mamlakani, wakaweza kumchagua Kindiki kama naibu rais. Walikuwa wanategemea kwamba Kindiki atageuza wevu ya mlima na kuweza kuipeleka kwa serikali baada ya kuweza kuondoka kwa serikali. Lakini inaonekana kwamba mlima inamfuata Gachagua na mlima hawataweza kurudi kwa serikali. Na hizi kura huenda zikafanya William Ruto akafanya nini? Akamuondoa Kithure Kindiki kama naibu rais, kama mgombea mwenza katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa sababu mpenzi mtazamaji, mwenye aliweza kufanya hii opinion polls ni mtangazaji na yuko na following wafuasi 1.4 million followers Facebook, kumaanisha hata viongozi wa serikali wanaona, wameweza kuona kwamba Gachagua ndiye amependwa, Kindiki hatakikani. Hata viongozi wa upinzani wameweza kuona kwamba Kindiki hatakikani kwao, wataenda kutumia information kumfinya William Ruto kabisa. Maybe kama atataka support ya Nyanza, Luo Nyanza, waweza kumpea Gladys Wanga kuwa mgombea mwenza wa William Ruto. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Kulingana na wewe, ni nani ambaye ni kingpin wa mlima? Sasa tuweze kupiga kura hapa, ni nani ambaye kingpin wa mlima kati ya Gachagua, Uhuru Kenyatta, Ndindi Nyoro pamoja na Kithure Kindiki? See you in the next video.